Injinia Hersi Said amesema kuwa mchezaji wa Yanga BERNARD MORRISON amesaini kandarasi ya miaka 2 mbele ya macho yake, hivyo ni mali halali ya Yanga. Kwa sasa kinachoendelea kwa mchezaji huyo ni tamaa tu ya fedha. Injinia Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM ambao wanashiriki katika masuala ya usajili wa Yanga alisema kuwa hakuna mjadala kuhusu mkataba wa Morrison kwa kuwa amesaini kandarasi ya miaka 2. Kinachotokea kwa sasa amepewa mkataba na timu nyingine. Saidi aliongeza kuwa alitafutwa na Morrison akiomba kuvunja mkataba ili asajiliwe na timu ambazo zinamhitaji kumpa saini yake ili asaini kwenye timu hizo baada ya kumpa ofa kubwa zaidi. Kaimu katibu mkuu wa Yanga wakili msomi Simon Patrick alisema klabu iliingia mkataba na mchezaji huyo Januari 15 mwaka 2020 kwa kutumikia klabu hiyo mpaka Julai 14 mwaka 2020 kwa makubaliano na mchezaji huyo, na kwamba endapo klabu itaridhishwa na kiwango chake ataongezewa mkataba. Nukuu, baada ya kuridhishwa na kiwango chake Machi 20 mwaka 2020, klabu kwa kuzingatia maslahi binafsi ya mchezaji huyo waliingia makubaliano na kuongeza mkataba mpaka Julai 14 mwaka 2022. Kabla ya kuongezewa kwa mkataba, klabu ilisajili mkataba huo kwenye mifumo ya Shirikisho la Soka Tanzania na Shirikisho la Soka Dunia ili mkataba huo utambulike kama ilivyokuwa mikataba ya wachezaji wengine. Patrick alisema kutokana na hatua hiyo, uongozi unauhakikishia umma kwamba mchezaji BERNARD MORRISON ni mchezaji wao halali mpaka Julai 14 mwaka 2022, na endapo kuna klabu yoyote kutoka mahala popote inamuhitaji, basi ni vema ikafuata sheria na taratibu za kuomba huduma ya mchezaji huyo. Aidha, klabu inasikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuitisha na kufanya mahojiano na chombo kimoja cha habari bila kufuata utaratibu uliotolewa na klabu hiyo. Nukuu, na kwa kuwa mchezaji huyo alishaelezwa taratibu zote za klabu na ameamua kukiuka taratibu hizo akiwa na nia ovu, klabu inampa adhabu ya kutoa shilingi milioni 1.5. Kiasi hicho kitakatwa kwenye mshahara wake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu hiyo kuifanyia hujuma na kuitisha chombo cha habari kambini bila ruhusa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea katika mchezo wetu wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo, alisema Simon. Aidha, Patrick alisema kupitia taarifa hiyo uongozi unamkumbusha kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi klabuni hapo haitovumilia kitendo chochote cha utovu wa nidhamu kwa mchezaji yoyote. Morrison alikaliliwa na chombo kimoja cha habari akidai kwamba hadi sasa ana mkataba wa miezi 6 na hana mpango wa kurefusha mkataba msimu utakapomalizika. Kitendo cha mchezaji huyo kuzungumza na waandishi wa habari bila ya idhini ya uongozi wa klabu yake ni cha utovu wa nidhamu. Kitendo hicho kimesababisha apigwe faini ya shilingi milioni 1.5 na uongozi wa Yanga. Juzi Morrison alikaliliwa kwenye vyombo vya habari akisema baada ya hapo alisaini mkataba wa miezi 6 ambao unaishia mwezi ujao na hajasaini mkataba mwingine. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.